Government of Kiambu embarked on road construction on neglected areas that have been ignored by past administrations. Elated villagers picked up shovels and slashers and joined their leaders to clear bushes to enable graders access the old roads. Murigi Ngugi, a resident, decried that they have been isolated and ignored in matters development. They were forced to leave their vehicles and motorbikes at the nearby shopping center as there were no passable roads. They also claimed that lack of road network in the area is putting them at security risk.
Na wacha niseme ile kazi ya muhimu saa hii inafanyika ni ya barabara, na niseme tumefurahia sana uongozi wa Mheshimiwa Kentams sababu ametuletea barabara hizi, amekuja kusikata. Mbeleni kulikuwa na shida sana, moto ikitokea hapa hakuna gari ingefika huku ya kuzima ile moto. By the way, niseme hapa juu kulikuwa na shimo kubwa sana, hiyo saa hii imefunikwa, imewekwa mchanga. Ukiangalia pande ile saa hii ndiye kumepatikana barabara. Miaka hiyo yote tangu tuingie kwa hii shamba, hata wakati mmoja mimi nilienda kulilia watu wa hii shamba, wakaniambia wao tu ni shamba walikata, mambo ya barabara tujipange.
Na siku ya leo tumekuja kutengeneza hizi barabara, na tangu zamani kitambo hazijawahi tengenezwa, na tunatengeneza kama kilomita 10. Tumekuwa huku hii wiki yote, na tukishamalizana na barabara pale tunajenga daraja ya kuvuka pande ile. Tukisha lima namna hii, alafu tunamwaga moram. Matingatinga niko na tatu, niko na water bowser ya kumwaga maji, na pia niko na rora pamoja na grader. Kwa hivyo ningetaka kuambia wananchi wa hii area wasiwe na wasiwasi, hata wale sijafikia, wiki ijayo nitakuwa kwao. Ni kweli mimi ndiye chairman wa transport Kiambu County, na kile ningetaka kusema kuambia mwananchi wowote yule wa hapa Thika pamoja na Kiambu County ya kwamba zile barabara zote ambazo hazijawahi rimwa, wakati huu mimi nikiwa chairman wa transport, hizo barabara zitatengenezwa.
The construction of the Kila River and Zio Bridge is still underway.